Bila shaka ikiwa hayapanda kwa mtume hatopanda kwangu mimi, na najua yeye akimsikia mtume huwa tayari ameshapanda. Na ni yoyote ikiwa ampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini asipande? Na halaumiwi apanda, la talumuna man habba nabi, hii ni kaida, halaumiwi kwa mapenzi. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni huyu alopewa haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hii taa iwakayo, hizi taa ziwakazo zina mahala zimepokea. Kuna transformer hapa mtaani, ikifanya matatizo majumbani haziwaki. Nyumba hakuna tatizo, lakini ni ile transformer ina tatizo, imetusababishia na mitaani taa zisiwaki. Na ile transformer ina main supply ambao yampa ile transformer. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mimi ni main supplier na mgawanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi majumba, hii nuru ninaowapa nyinyi, ninaompa mtume hamuwezi kuipokea. Ule moto unaokuja kwa transformer lao kaletewe wewe moja kwa moja nyumbani kwako utakuunguzia. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwataka haya yaliyoko kwangu, pitiani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye transformer ambao kwamba maana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, kwamba Mwenyezi Mungu humswalia mtume istimdadan, na sisi twamswalia mtume istiqbalan. Hatuwezi kupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu moya kwa moya. Sasa kila mmoja, kama kwenye nyumba yako leo wewe ukiapply moto wasema mimi nina plagi kadhaa, nina switch kadhaa, nina kiasi kadhaa, nataka moto uje kwa kiasi kadhaa. Alaka yako na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio unavyopokea. Na hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Ni wewe panua mashhad, wal madad tati ala qadri mashhad. Madad huya kwa kadri ya mashhad yako wewe, alaka yako wewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini usisikitike ukimwona mtu hafurahii jambo kama hili, usisikitike. Yani usishangae, sio usisikitike, yatakiwa kusikitikiwa, lakini usishangae ukimwona mtu hayapendi mambo kama haya. Kuna watu hawataki spaki, utawafanya nini? Utawalazimisha, utawaletea kinguvu. Kuna watu hawataki kwambia mimi nitakuletea spaki mpaka kwako bure, kwambia sitaki bwana, mimi sitaki, nitakukaa kwenye giza. Mfanye nini sasa kama huyu? Alhamdulillah, tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Wallah, Muislamu ikiwa bado ajiona una dhiki, hana raha, hana maisha mazuri, bado hajajua neema ya kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatosha kuwa sisi tumempata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio neema kubwa. Mbadui alikuja kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, nipe na mimi sifa za pepo mpaka niweze kujitahidi kuitamani hiyo pepo. Hebu nielezea kuna nini na nini na nini. Akamwambia fiha Rasulullah. Haikutoshi wewe? Kuna mtume peponi, haikutoshi? Kama wewe unaona kuna neema nyingine muhimu zaidi ya hiyo, tuatie sisi hii neema hii yatutosha kuwa peponi kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa haikumbadu, akamwambia imenizidi hiyo, khalas haulahu nudandin. Hapo ndipo tupatafutapo sisi kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wallahi ukimpata mtume umepata kila kitu, na ukimkosa mtume umekosa kila kitu. Na mpata mtume hafai kusikitika, hafai kuhuzunika. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqihi kaman matta'nahu mata'a alhayati dunya thumma huwa yawma alqiyamati min almuhdarin. Mumin ataka aishi siku zote, yeye akiulizwa hal anta sa'idun, anene naam wallah ana sa'idun. Kwa nini? Ni mfano sisi hupiga. Jalia mtu Anaoishi maisha ya duni wewe unayosawirisha. Hana kazi, ana familia, ana watoto, ana mke, hana nyumba, rumu moja peke yake. Lakini akaambiwa yule ndugu yako bilionia amekufa na hana mrithi ila ni wewe. Kwa hiyo litakiwalo ndo usaini agreement zile milioni 500 zote dolari ziwe kwako. Ataishi hali gani mtu kama huyu? Hayapewa, lakini ameahidiwa tu kwamba benki imemuita kuanzia leo wewe ndo mrithi wa zile dola milioni 500. Ataishi hali gani huyu? Ataona hakuna mwenye furaha, hakuna mwenye saada kama yeye. Haya maagizo ya duniani. Je, ulioagizwa na Allah jalla jalalu, afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqih. Kweli watalingana hawa? Sisi tumeahidiwa pepo, sisi tumeahidiwa kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataka nini tena? Ni kuitahidi tu. Na yeye alimwambia yule sahaba alipokuja kumuuliza, ya Rasulullah, msikia we siku zote qiyama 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 hogaya qiyama hogaya, mata saa, hicho kiyama ni lini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataka kujua, ukikijua utakifanyia nini? Madha a'adatta laha, umekiandalia nini kiyama chataka kuandaliwa? Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, sikukiandalia wingi wa swala, ingawa ni muhimu tuswali. Sikukiandalia wingi wa saumu, ni muhimu tufunge. Sikukiandalia wingi wa zaka, ni muhimu tutoe zaka, ni wajibu haya tuyafanye. Lakini la wajibu zaidi mimi nimekiandalia kwamba cha kwanza ni hubbullah wa hubbu rasulullah. Mimi nampenda Mwenyezi Mungu na kupenda na wewe. Mtume swalla sallam akanena neno lake maarufu, almar'u ma'a man ahab. Na sisi tukushuhudiza ya Rasulullah, na sisi tukupenda. Almar'u ma'a man ahab, mtu siku ya kiyama atafufuliwa na ampendaye. Ndugu yangu, wewe wampenda nani? Na usiseme tu mimi nampenda fulani. Mienendo yako ndio itaonesha kwamba kweli, je, wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kweli wewe watamani kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kweli wewe wafurahi ukitajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kweli wewe wahuzunika ukiona anakosewa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kweli wewe wahuzunika ukiona nyendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam zadharauliwa? Kawaida ukikipenda kitu hutaki kitajwa kwa mabaya. Kawaida ukikipenda kitu hutaki kidharauliwe. Kwa nini sunna za Mtume leo zadharauliwa majumbani? Kwa nini sunna za Mtume zadharauliwa mitaani? Kwa nini sunna za Mtume zadharauliwa mpaka misikitini? Kwa nini sunna za Mtume zadharauliwa njiani? Hatutembei na sunna, tunataka kuona sunna saria, sunna za tembea. Na Mtume alitupa bishara, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'at shahid, mwenye kuhuisha nyendo zangu, sunna zangu wakati umma umeharibika. Bila shaka kila mmoja ashtakia sasa. Kila mmoja ukimpata, baba amshtakia mtoto, mtoto amshtakia baba. Yauma yafiru almar'u min akhihi, imeanda hapa. Atamani huyu watoto wangu, mimi niishi bila watoto, watoto watamani waishi bila ya baba. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa mbali na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukitaka kuwa almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, ni kuhuisha zile sunna zake. Mimi nimeambiwa kwamba ni kazi yangu ni kuchaji, na naona power bank yangu imeisha chaji. Kwa hiyo ketini tayari insha Allah taala. Leo ni bakhti hii ni kwa msikiti wa Mahuru, alhamdulillah. Ingawa hatusahau masikitiko, lakini hii ndio sunnatullah. Tuliowakosa karibuni mzee wetu Mzee Tahir, Mwenyezi Mungu atamrahamu na wengineo. Na tukitangulia majalisi kama haya tukimuona mwalimu wetu, mlezi wetu Al-Habib Said Ahmad Badawi mwenye anana, ilikuwa ni zinatul majalisi hapa. Na mzee Tahir wakati kama hunu ndio ana hamu, je, karamu itafikia? Naona wanawe nao mashallahu wana hamu, na wengine na wao pia wawe na hamu. Mwenyezi Mungu atawabarikia wale dhuria walobakia inshallah, washikamane na haya. Leo ni bakhti hapa msikiti Mahuru kumpata ndugu yetu, shekhe letu, kiongozi chetu. Huyu ni baraka yetu na ni wa kwetu huku. Kule Zanzibar ni hayo tu, nilikuwa walaula Walaula alhijra lakuntum ra'an min alansar, lakini huyu ni muhajirina, si ansar. Kwa hiyo shunifat yaitakkanao ni kupulika, tusikilize kwa makini na tuwe kwamba haya tuambiwao mwanzo yani husu nani, tusimtamanie nitamani fulani angekuweko. Wewe ulioweko umejiweka kwenye position gani na haya tutakao kuambiwa? Ni maneno muhimu. Kama kweli wewe, mimi na wewe twampenda Mtume, sasa tumsikilize Mtume. Pale tumepumbaa kwa kasida, sasa tupumbae kwa kuelezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana Sheikh Uthman, makawanda ni yako na unlimited, hakuna wakati. Tuko tayari kukesha kwa ajili ya Mtume. Tulikuwa tayari kwenda kulala kwa ajili ya wake zetu, sasa tuko tayari kukesha kwa ajili ya Mtume. Hatujui wewe sasa, sisi tu wenye kusikiliza tuko tayari.